Napita katika maeneo fulani hivi nimekuta gumzo kubwa sana katika wilaya ya Momba ndani ya vijiji kama Mchese, Ruatwe, moja kwa moja ni kata ya Ivuna. Wakasema kuna jambo moja limezua gumzo na imekuwa balaa sana katika mazingira ya watu. Wanasema kuna watu fulani wanaitwa lambalamba ambao wanaitwa kwamba ni waganga wa kienyeji, wao kazi yao ni kutoa uchawi. Lakini katika pitapita yangu nimekutana na wadau fulani, nataka niongee nao baadhi ya mawili matatu, wanasemeje kuhusu lambalamba? Ni moja ya mdau wetu, hebu tumsikilize anasemeje na hoja yake ni ipi.
Oya bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Bwana, jina lako nani kwanza?
Naitwa Vincent Kleiner.
Unapatikana pande zipi?
Ya, mimi naishi hapa Mchese, ni mwenyeji wa haya mazingira.
Ni mwenyeji kabisa.
Ya.
Wewe tumepata story kwamba lambalamba ni watu ambao wamezingua zingua sana watu, wamekuja kutoa uchawi. Wewe unaaminije kuhusu uchawi kama ni kweli wanatoa au inakuwaje?
Mimi kivyangu mimi naweza nikasema, nasema kivyangu mimi kwa sababu najua wanadamu tumetofautiana mioyo pia. Lakini kitu ninachokijua mimi ni kwamba hawa jamaa wamepita na wamechukua hela nyingi sana kwa watu. Wamechukua hela nyingi sana, lakini kitu ninachokifahamu mimi, hata walipokuja mimi kwangu, mimi nina ofisi kama mbili. Nina ofisi kama mbili. Kwa hiyo wamekuja katika ofisi yangu ya kwanza nimewakatalia na sikutoa shilingi yangu 10,000 kwa ajili ya kwako, kwa sababu kiufupi siamini hicho kitu anachokifanya kama ni kweli au ni uongo.
Kwa hiyo bwana mkubwa Vincent yao lambalamba wanachukua hela shilingi ngapi kwa kila mtu?
Anafikiri ni shilingi 10,000, ni shilingi.
Na kama au inakuwaje?
Kama hauna make kitu anachokifanya wanaonyesha kwamba kile kitu anachokifanya ni kweli, na kama hauna wajui tu kwamba hauna, wanachukua kwamba ni kitu ambacho labda unacho labda ndani, kama ni uchawi unacho, kwa umetumia ile njia ya kusema sina pesa ili kwamba wasitoe vile vitu ndani, lakini na kitu anachokisema yenyewe sio kweli. Mimi siamini hicho kitu, siamini
Kwamba ni kweli wanakuwa wametumwa na nani? Ni chifu, rais au wanakuja kujitungia tu yani?
Hicho kitu mimi siamini, mimi sikwambie hicho kitu siamini, kwa sababu wale jamaa inavyosemekana kwamba hata kibali cha kutoka serikalini hawana, wanatembea tu. Kwa kifupi unaweza kusema ni wafanyabiashara, kwa kweli ni wafanyabiashara.
Kama vile ni wauni kiujumla.
Ndio kweli wenyewe, ndio kweli wenyewe.
Wanalazimisha kwani kufanya hiyo kazi au unafanya kwa hiari?
Wanafanya kwa hiari yao. Sasa mimi ndio maana siku moja nilifikiria kwamba hii kazi ingekuwa ni vizuri na kila mmoja anaipenda, kwa nini wasingefanya bure? Wasingechukua, maana wanachukua hela kwa wazee, wanachukua hela kwa vijana, hawachagui mtu yoyote.
Ina maana kwamba ni udhalilishaji wa kazi. Maana hiyo wanadhalilisha, si ndio hivyo?
Ya.
Koje makanisani wanaenda ama waendi?
Ya kanisani wanaenda na wamezalisha sana makanisa ya watu, na siwezi nikasema makanisa yote yalikuwa na uchawi au hayakuwa na uchawi. Kuna baadhi ya makanisa kweli hayako poa sana, lakini hilo jambo lilitakiwa kiufupi ilikuwa haliwahusu kabisa, na wamezalisha baadhi ya wachungaji, baadhi ya watumishi wameenda kwenye manyumba yao, na kitu ambacho kinasikitisha sana, nafikiria kwamba imekuwa kila nyumba ambao wakienda wanahisi, wanasema, wanaambia wananchi ambao wamezunguka, wanasema hapa kuna uchawi kila nyumba.
Lakini je, wewe kwa mtazamo wako na ulivyoonaona kwamba vitu wanavyovitoa ni vinakuwa tofauti ama hicho kitoa hapa na pale akitoa hicho hicho na pale pengine hicho hicho, hapa inakuwaje? Hebu nitofautishie kwamba hapa anaweza katoa nyoka, pale katoa kitu kingine, pale kitu kingine, au vinakuwa vinafanana fanana hivyo vitu.
Hapana, mimi nafikiri hiyo ni sayansi ambayo watu wengi wanakuwa haifahamu, wamekuwa wamefumbwa tu hawaoni, ila ni sayansi tu ambayo tunaita mazingaombwe kwa ufupi. Watu wanapigwa tu kiini macho, wanakuta haelewi kinachoendelea. Kwa hiyo kinachomfanya pale anajikuta tu anashangilia, anafanyaje, anasifia, anafanyaje kitu ambacho hakijui.
Mbona raia sana wanasema saizi uchawi haupo, kuminywa minywa hakupo? Ni kweli maendeleo yanaendelea kwa kasi, kwa sababu tu baada ya kuja toa lambo wao watu waitwa lambalamba, mambo yamekuwa mepesi kwa raia na kwa wananchi. Wewe unazungumzaje kwa hilo? Ni kweli au ni wazushi ndio wapambe wao?
Kiufupi hicho kitu ni uongo, ni uongo tena ni uongo mkubwa, kwa sababu kitu ninachokijua mimi, mtu alichozoea kitu kuacha inakuwa ni ngumu. Yule mtu aliyempokonya kama ni uchawi aliutoa kweli, yule mtu hawezi kaishi vile. Anakaa leo siku tatu anaenda kuchukua tena uchawi, na sio kwamba wanarudi. Kitu wakifanya mara moja basi wanaondoka. Na kitu ambacho siamini ni hicho tu, yani hakuna cha kusema kuna uchawi si umepungua, maana hawajafanya kitu chochote, wamechukua tu baadhi ya pesa.
Mbona wanadai kwamba mtu yoyote ndani ya miaka kadhaa akienda kushika uchawi anakufa? Kuna mtu yoyote amekufa mahali popote?
Kifupi sijasikia.
Maanake hakuna sehemu yoyote.
Sijasikia kabisa.
Kwa tuwaiteje watu kwamba ni wajinga, wapumbavu au ni wapiga dili kama madili mengine?
Mimi nafikiri tu naweza nikasema ni watu ni wafanyabiashara kama mimi ninavyofanya biashara, nanunua betri shilingi 3,000 nauza shilingi 5,000.
Lakini wao mbona wanadai kwamba unaweza ukawafanyia mchezo, alafu sometime wakakufanyia na wenyewe mchezo wakakupoteza kabisa, au wakakufanya mpaka wafate kwao. Kwamba katika kijiji chenu kuna watu wangapi ambao wamewafata Hususan moja kwa moja kama vile wacha Mungu ambao ni walokole. Kuna mlokole yote alipigwa kichomi akawafuata?
Hicho kitu hakijatokea kabisa, na baadhi ya walokole wako wengi sana walijaribu kabisa kuambia. Kwa mfano, kuna maza moja alinifurahisha sana, walivyosogea nyumbani kwao akaambia kabisa, siwataki hapa nyumbani kwangu, siwataki, sishiriki na hizo imani. Wakamwambia wewe, kwa sababu na ujauzito, sisi na mizimu yetu inayosema kwamba utakufa wewe pamoja na mtoto wako siku unajifungua. Lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia, yule mama ameshajifungua na ana mtoto.
Kwa hiyo walitoa kauli ya kutishia.
Ni kama kauli ya matisho ambayo lakini haina chochote ndani.